Vipi?
Poa, vipi?
Salama kabisa, kwema?
Shwari, umependeza.
Asante. Unaweza kutuambia kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Alkaida Abbas Abdallah, ni afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Yeah.
Toka hamasa hii imeanza nakutana na wewe mpaka leo, una lipi la kuzungumza?
Nizungumze nini hali ya kuwa naona kama tayari uwanja umeshajaa. Yaani katika hamasa ambazo hatujatumia nguvu kubwa sana, basi ni hii ya African Super League. Yaani watu wameshahamasika. Kwa sababu gani? Sisi ndio waanzilishi wa haya mambo, na sisi tukiamua jambo letu basi nafanikiwa. Wana Simba wote imeshawaingia ndani ya mioyo yao na ndani ya damu zao kwamba tunapoamua jambo lolote basi tunafanikiwa. Kwa hiyo mwaka huu hatujatumia nguvu kubwa sana. Yaani natamani tuende tukafanya hamasa hii baharini, tuongee na viumbe ambao wapo baharini, au twende tukafanye hamasa hii kwenye mbuga za wanyama, tuzungumze na wanyama ambao wako kule. Kuna tembo kule, kuna chui kule, hao ni wanyama, tuzungumze nao waje Benjamin William Mkapa.
Ni lini hiyo sasa?
Hii na yenyewe inawezekana kwa sababu sisi tukiamua jambo lolote lile inawezekana.
Taweza kuzungumza na wanyama
Tunazungumza kama Nabii Suleimani aliweza kuzungumza, basi hata na sisi wana Simba Sports Club, hasa mimi kama Alkaida Abbas naweza kuzungumza na wanyama, nikamuita akaja Benjamin William Mkapa, ili mradi tu mle siku ya tarehe 20 pawe na nyekundu na nyeupe na wanyama wa kila aina, viumbe walio hai tunazungumza nao kama hivi na wanatuelewa. Hata vile viumbe ambao tayari wameshakufa na tayari wapo katika sayari yao, hawajijui kama wapo Tanzania hii au wapo katika sayari hii. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza nao na wao wakaja wakavutika.
Tukiongelea mashindano ya African Football League. Tunaongelea ni mashindano ambayo ya mara kwanza nchini Tanzania na timu ya Simba Sports Club ikiwa miongoni ambao mwa timu 8 zilizochaguliwa. Wewe mapokezi yako na unazungumza nini hapa?
Mapokezi kwanza ni mazuri na hii ni fursa kwa Simba Sports Club. Hakika tunaingia katika historia na hakika pia ligi yetu ya Tanzania inaingia katika historia kwamba tunaweza tukafanya jambo ambalo likawa ni kubwa zaidi, na hii yote inachangazwa na ubora wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumedeserve kuwa hapa. Tunadeserve kuwa hapa.
Okay, sawa, lakini turudi upande wa kocha. Kikosi kipo chini ya kocha Robertinho. Mpaka saizi bado una imani naye na kikosi?
Akasajiliwa kuja kuifundisha Simba Sports Club. Mimi na imani naye na wale wote ambao waliofanyaje waliomuona kwamba anaweza kuja kufundisha Simba Sports Club. Mimi sina vyeti, sina elimu hiyo. Mimi kazi yangu mimi kuiona Simba yangu Sports Club inapata matokeo. Natoka amekuja Robertinho, timu yote inafanya vizuri na imepata matokeo. Ukiniambia ubora wa Robertinho nini, ubovu wa Robertinho uko wapi? Mimi siuoni, kwa sababu mechi 16 zote ameshinda au mechi 15 kashinda. Sasa unaniambia vipi kama Robertinho hafai? Kwa sababu anaweza kuwafunga wale watu ambao wanaona kama vile yeye hafai, ndio maana wanasema hivyo. Lakini yote kwa yote, Robertinho ni kocha wa Simba Sports Club na bado yupo sana mpaka atakapoamua yeye kuondoka, kama bwana, mimi tayari nimeshaifikisha hapa Simba Sports Club, viongozi mmenipa majukumu haya, basi Simba yenu hii hapo, mimi naondoka zangu. Lakini Robertinho bado yupo sana mpaka amtoe Al Ahly, alafu wao ndio wabadilishe.
Kelele zilikuwa nyingi sana mashabiki wa kusema Robertinho hawezi kufika Nyerere Day. Wewe unazungumza vipi?
Tayari kashafika kileleni na yuko pale na hatoki pale. Sasa kama hizo kelele zilikuwa ni nyingi, tuwaulize wao hizo kelele zilikuwa zinamtafuna Robertinho au zilikuwa zinawatafuna wao? Maana Robertinho anaifundisha wachezaji ambao wana kila sababu ya kuwa Simba Sports Club. Una Ngoma, una Jose Luis Miquissone, unamfundisha nini? Robertinho anatoa mifumo tu. Una Chama, unamfundisha kitu gani? Anatoa mifumo tu. Mfumo wangu huu hapa, kacheze Chama. Mfumo wangu huu hapa, Jose Luis Miquissone kacheze. Basi, lakini sio kama vile labda anaenda kumfundisha Jose Luis Miquissone kupiga chenga, hakuna. Au anaenda kumfundisha Chama jinsi ya kupiga chenga, hakuna. Wao wakae watulie. Simba yetu ndio hii hapa ambayo inaenda kuacha alama Afrika hii na Afrika Mashariki na Kati. Tayari tumeshaacha alama. Na toka amekuja Robertinho bado, yani kama tungekuwa tumeshatoka stage nyingine kwa stage nyingine kama tumeporomoka hapo, lakini bado tuko pale pale. Robertinho anapewa timu, ametoka nani katika nafasi yake? Alikuwepo kocha ambao amekuja yeye amechukua majukumu yake, lakini bado timu ifanyaje, imeperform pale ilipo.
Okay, sawa, lakini mashabiki wanaweka doubt sana kwa Luis Jose Miquissone. Tumpe muda au wewe unazungumzaje?
Jose Luis Miquissone ni mchezaji ambaye anajua hasa anapokuwa uwanjani. Tumeona tu kule juzi tu Singida kitu gani ambacho alichokifanya.
Kwa hiyo anajua, na hata hawa Al Ahly wanaokuja kucheza na sisi wanamjua Jose Luis Miquissone kwa sababu alikuwa yuko Simba na ndio maana wakafanyaje, wakamuona wakamchukua. Kwa hiyo wao watulie, naona. Lakini Jose Luis Miquissone ni mchezaji ambayo muda wote anakupatia matokeo. Hajanenepa kama jinsi unavyojua yeye. Kama kanenepa kaongeza tu kilo ambazo za kumsaidia kugadi mpira na mambo mengine.
Wanasema amekuwa mzito sana.
Basi huo uzito wake ndio ambao unamsaidia. Lakini anakupatia matokeo. Ana assist na anaweza yani kahusika katika magoli ya ambayo yamepatikana hivi karibuni. Umeona juzi Singida ameweza kuonyesha kitu. Kwa hiyo ipo hivyo.
Okay, sawa. Turudi upande wa uongozi wa Simba Sports Club kiujumla. Gemu ya mwisho ambayo Simba Sports Club ya mashindano ya klabu bingwa alicheza dhidi ya Power Dynamo, ambao mashabiki wengi waliongea sana kuhusiana na uongozi na kuzani uongozi pale labda kuna vitu ambavyo haviko sawa kuikosesha matokeo Simba Sports Club.
Kwani uongozi unacheza?
Wanasema ile ndo timu nzima kikosi.
Uongozi hauchezi. Inayocheza ni timu na viongozi wanafanya kazi yao, wameshafanya kazi yao. Sisi hatutaki kuingia katika sehemu hiyo, kwenye engo hizo ambao watu wanatengeneza skendo zao ili kwamba tuonekane kama viongozi wafanye kazi. Viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa sana na sisi mashabiki tunafanya kazi kubwa sana nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiona tupo sahihi, tupo salama. Wewe kwa nini utafutie sababu kama sisi ni wagonjwa? Sisi hatuna ugonjwa wa aina yoyote ile. Sisi tunatibu magonjwa sugu na magonjwa sugu haya tumeshayaona. Kwa hiyo sisi tuko salama.
Mpaka sasa upande wa goalkeeping unampa nani? Tunaona wenye asilimia za kudaka mechi hiyo ni Ayubu na Ari. Unampa nani?
Bwana kocha yoyote yule, nini? Golikipa yoyote yule anaye mwalimu akimuona anaweza kaanza. Kwangu mimi ni ruhusa. Golikipa yoyote awe Aishi Manula, Alisalimu, Ayubu, Aberi, Feruzi, yoyote yule mimi akipangwa tu, mimi kwangu mimi furaha, kwa sababu sina taaluma ya kocha wa magolikipa. Yaani sifa ya kufundisha magolikipa mimi sina. Kwa hiyo mwalimu akishaona Robertinho, wewe Alisalimu unanifaa katika hii mechi ya leo, sawa. Wewe Abel unanifaa katika mechi hii, sawa. Wewe Feruzi unanifaa katika mechi hii, fresh. Mimi sipangi kikosi kwa sababu wale wachezaji mimi nasubiri matokeo yawe mazuri yawe mabaya.
Wewe unasubiri matokeo.
Unaona? Kwa sababu wale magolikipa wote hakuna golikipa mbovu, wamesajiliwa kwa ubora. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante pia.
Bwana mtazamaji wa Laxy TV, nilikuwa nikipiga story na shabiki wa Simba Sports Club na tukiwa tunahitimisha hapa, naweza kusema tumefika tamati viwanja vya Manzese wakiwa wana hamasa kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly Ijumaa. Bila kusahau wanasema kata siketi uwai uwanjani. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Othman. Karibu. Bye.